NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tuko kwenye operation ya katazo la mifuko ya plastic ambayo tuliweza kuweka wakati wa mpito ya kwamba kuanzia tarehe 1 kila mtu aache kutumia mifuko ya plastiki na vifungashio vyote vinatakiwa viache kutumika na viwanda vyote vinavyotumia mifuko ya plastiki kama hii kufungasha bidhaa zao ambazo kwenye sheria ya katazo la mifuko ya plastiki na kanuni zetu za mwaka 2022 zimekataza, imeruhusiwa sehemu ambazo zina ulazima. Hiki kiwanda ni cha Amigo, kinatengeneza maturubai na kinafungasha mfuko huu wa plastiki. Ukiuangalia huu mfuko hauna lakili, haujulikani umetengenezwa na nani, kwa ajili ya nini, unatolewa wapi, na hata ukiangalia viwango vya TBS, huu ni mfuko ambao hauwezi kurejelezwa, unabaki kwenye mazingira na mazingira yetu yanazidi kuharibika, na tutambue kwamba tumepoteza rutuba yetu nyingi sana kwa sababu ya hii mifuko ya plastiki ambayo haiozi. Sasa tumefika mahali hapa, mwekezaji Amigo anatuambia kwamba hajasikia, na tumekuwa tukitangaza kuanzia bunge limetangaza kwamba mifuko yote hairuhusiwi, na lakini NEMC tumetangaza kila sehemu kwenye vyombo vyote vya habari kwamba mifuko yote hii ya plastiki hairuhusiwi na haruhusiwi mwekezaji yoyote kufungasha na mfuko wa kutumia mfuko wa plastiki. Sasa tunatangazia, tunatoa rai kwa wafanyabiashara wote na wenye viwanda wote ambao wako viwandani wanafungasha bidhaa zao ambazo hazijaruhusiwa na kanuni ya mwaka 2022 kutumia mifuko ya plastiki kufungasha bidhaa zao. Na bidhaa hii ukiangalia kwa turubai haina ubora, haina uharibifu wowote wa kufungashwa mpaka ikalazimika kufungashwa na mfuko wa plastiki. Na tumefunga eneo lote la packaging la kiwanda hiki cha Amigo, tumeweza kufunga ili waweze kuja kupata maelekezo ofisini ya kuhakikisha kwamba cheti chao cha mazingira kinafuata masharti ambayo yameelekezwa kwenye kanuni ya sheria na kanuni yetu ya mwaka 2022 ya katazo la mifuko ya plastiki. Na tulipokuwa tumemtembelea Himo, tunahitaji wawekezaji wote wanaotengeneza mifuko mbadala waweze kufika ofisini kuweza kuisha yale masharti yao yote tuliowapatia kwenye cheti chao, vyeti vyao vyote vya mazingira, tuweze kuwakabidhi masharti yao mapya na kuhakikisha vile viwango walivyonavyo ambavyo walipewa na TBS kwamba na masharti yao yote wanayatekeleza kwenye maeneo yao ya viwanda vyao.